Mapinduzi makubwa ya kimuziki tunapokunjua mioyo na kupokea zawadi ni AEFEP Long kutoka kwa Maseba Simba wa Georgia Bin Justin KS. Ni uzinduzi wa kihistoria wa extended playlist ya AEF utakaofanyika December 21st, 2024. Address 609 Memo Drive, Stonemore, GA 30803, suite number 10, kwa kiingilio cha $20 kwa regular, $40 kwa couple na $50 kwa VIP. Sherehe hii itaanza majira ya 5 p.m. till down na mzigo mzima utasimamiwa na MC bora wa muda wote Kaka Jambazi. AEFEP Long ilipewa nguvu na Ga Power Production, Ga Power TV chini ya udhamini mkubwa wa Mastercard na Mitachi Boy. Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.
Maeneo fulani kama unavyoona, nimekutana moja kati, nimepata bahati ya kukutana na moja kati bidada mrembo kutoka hapa Georgia, already know man. Kama mnavyoona Peace Kali kutokea hapa Georgia. Tunaishi leo, tunaishi naye na tunatamba naye, au sio? Leo atatuambia mambo mengi kuhusiana na stori zake za maisha nini na nini mpaka yuko kufikia hapa USA, au sio mwanangu? Ajitambulisha ni nani na anaitwa nani, au sio? Eh bana, inakuaje?
Poa.
Mzima lakini I say naona kama vile umepoa poa nini?
Mzima, sijui wewe.
Shida nini? Mbona baridi baridi sana?
Sijapoa, ndio kawaida yangu.
Hujapoa. Ndio kawaida yako. I say ningetamani kwanza kujua kabla yote wewe unaitwa nani?
Naitwa Marcelina. Yo, Lina.
AKA Lina.
Yeah.
I say watu wenye brand zao. Na sio kwamba wewe ndio mtu ambaye una brand kubwa sana hapa Georgia. Sijui kwamba ni kweli ama vipi?
Hapana, mi wa kawaida sana tu.
Wewe ni kawaida sana.
Yeah.
I say. Hivi kabla ya yote kabisa tungetamani kwanza kujua hivi Lina kama Lina au Marcelina, wewe unajihusisha na nini sana?
Mi sina shughuli yoyote. Mi nipo tu.
I say. Lakini kuna watu wengi wanasema kwamba wewe ni brand kubwa, wewe ni msanii fulani hivi sijui na nini, mpiskali mrembo fulani. So sijui kama umeshakutana na hizo message ama vipi?
Bado.
Bado. Lakini wewe waga unachukuliaje? Wewe waga unajichukuliaje kwa upande? Yaani ndio tu unavyojiona wewe piskali nini, waga unachukuliaje?
Oh, mi wa kawaida tu kama wanawake wengine. Mi siwezi kujiona wa ajabu. Si unajua ni maisha haya.
I say.
Yeah.
Lakini tukiachana hivyo, nafikiri hapa Marekani kuna vijana wengi, wadada wengi sana, au sio? Hivi kwanza maisha hapa Marekani unaichukuliaje kwanza baada ya kufika hapa Marekani?
Ni ya kawaida sana tu kama
Ndivyo unavyoona kama kambi.
yani tunavyoishi.
Lakini kama Lina, au sio? Nafikiri kwamba hapa Georgia, hapa na sio Georgia, hapa Marekani umekutana moja clip ambayo imetrend sana huko mtandao na imeleta gumzo sana, au sio? Moja kati ya mahusiano ya Askay OG na Jenny Mama 2. Sijui kama umekutana nayo ama vipi?
Yeah, nimekutana nayo.
So wewe baada ya kukutana na ile clip vipi kwanza ulichukuliaje ile clip kwanza? Maana Askay ni mtu wako wa karibu sana, ni mwanako sana. So wewe kama wewe ulichukuliaje ile clip vipi?
Ni ya kawaida kwa sababu mwenyewe nimemkataa. Unaona yale ni mambo ya watoto.
Yeah.
Mimi ni mtu mzima.
Wewe ni mtu mzima.
Yeah.
Kwa hiyo umemdharau Askay, sio mtu wa level yako ama vipi?
Askay sio level yangu.
Kwa hiyo Mama 2 ndo mtu wa level yake ama vipi?
Ha, wanaendana.
Lakini tukiachana hivyo, mbona Mama 2 anasema kwamba anawadharau wadada wote wa hapa Marekani na wewe ukiwemo ndani? So wewe hiyo kauli ulikutana nayo sawa? So wewe kama ulichukuliaje kwanza ile kauli?
Ah, kila mtu na maisha yake. Unajua si ni binadamu.
Yeah.
So kama anajichukulia wa ajabu eh. Sasa sisi tunamchukulia poa, maana yuko poa tu.
Yuko poa.
Yeah.
Kwa nini mnachukulia poa? Ni mtu wa kawaida sana.
Ni wa kawaida kwa nini? Anaenda chooni, anapumua, iweje yeye ajione wa ajabu sana? Na pumzi anayo Mwenyezi Mungu. Yeah.
So neno moja kwanza kwa Mama 2 popote alipo, message hii imfikie kwamba yeye sio wa kawaida, yeye ni mtu wa kawaida tu. Asijione kwamba yeye ni brand kubwa sana. So unaweza mwambia kitu gani?
Askay mchukue kwa sababu Askay so asizi yangu, so baki naye.
Lakini ukitaka kuishi naye, kutembea naye na Sky vipi, unaweza ukaishi naye hata sasa hivi?
Naweza.
Unaweza. Mwambie basi ili asijipandishe sana kwa sababu wewe ndio unaishi na mshikaji hapa Georgia. So unaweza mwambia kitu gani?
Askay naye na naweza nikatamba naye.
Yeah. Asio.
Yeah.
Mwanangu wa Sky OG, kama unavyosikia mwanangu, una uwezo wa ukaishi naye na akatamba na wewe. Tena akakufuga nyumbani kwake, au sio? Sijui unasemaje hapo.
Yeah.
Anapika, anafua, kazi zote.
Anapika, anafua kazi zote. Da, aisee, kwa hiyo neno moja kwa kaka yetu ASKAY OG ambaye yupo kwenye mahusiano amekufa ameoza kwa Jenny OG.
Mimi neno moja ya Askai, kwanza naona wote ni watoto. Na mahusiano yao hayatodumu. Ni mwezi huu.
Mwezi mmoja. Da, aisee. Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, kama unavyosikia bado ndugu yetu Askai na Jenny OG mahusiano yao inazidi kuleta gumzo huko mtandaoni na hata hapa Georgia, maana Askai ni mtu wa Georgia na wadada wengi naye na katamba naye na akamfuga Askai OG, asio. So neno moja basi kwa Jenny pia mama tu.
Jeni kitu na Askai ndo level yake.
I say. Lakini na hivyo Marce kama Marce, Lina kama Lina, au sio? Lina ni mtu kwanza wa aina gani? Kwa wale ambao sio kufahamu.
Mimi ni mtu poa. Yo, nacheka na watu wote. Kawaida yangu.
Au sio? Kwa hiyo Lina ni mtu ni Mkristo, mcha Mungu, au Lina ni mpagani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Sali katika kanisa gani?
Babondo Church.
Babu au sio?
Yeah.
Lakini tukiachana hivyo, mara mwisho wewe kusikia neno la Mungu ilikuwa lini?
Jumapili.
Ni Jumapili.
Yeah.
Na pastor, baada ya neno la mwisho la pastor kuongea ilikuwa neno gani?
Yani napita.
Pendani.
Wote ni wapitaji.
Au sio?
Amena.
Yeah. So lakini tukiachana hivyo, nafikiri kuna viclip vingi ambavyo vimetrend sana huku mtandaoni kuhusiana na yule dada wa 333. So vipi, umeshakutana na hizo clip ama vipi? Unaweza vipi kwanza, unaweza mshauri kitu gani? Labda popote alipo anaweza kukutana na hizo clip ambao unamshauri wewe kama wewe.
Nampenda.
Unapenda. Kwa hiyo wewe unahisi kwamba ni nabii sahihi ama vipi?
Mimi sijui, lakini mimi ananifurahisha. Yeah.
Au sio? Lakini tukiachana hivyo, nafikiri hapa Georgia wewe ni brand kubwa, au sio? Na brand kubwa lazima awe na marafiki, au sio? So hivi marafiki zako hapa Georgia ni nani na nani?
Louise na Christina.
Louise na Christina. Neno moja basi kwa Christina na Louise popote walipo.
Nawapenda. Nawapenda sana. Na sio marafiki tu. Yaani wameshakuwa ndugu.
Ndugu, au sio? Lakini tukiachana hivyo pia nafikiri kwamba ulisema kwamba wewe ni Mkristo, unasali katika kanisa Babondo. Wewe ni mwanakwaya ama vipi?
Mimi naimba.
Unaimba. Kwa hiyo tukiachana hivyo pia kuna swali za uzushi kidogo. Hivi Peace Kali waga anavaa namba ngapi?
Ya kiatu.
Mtu mpaka aitwe Peace Kali waga anavaa namba ngapi ya kiatu?
Oh, 37 mpaka 39.
I say, kwa hiyo 39 wewe ni Peace Kali bado.
40. Wewe ni afande Sele.
Afande Sele. Kwa hiyo ukivaa 40 wewe ni Afande Sele. I say. Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, kama unavyosikia tunazidi kupiga mastori na moja kati ya watu mabrendi kutoka hapa Georgia, au sio? Sio mwingine ni Lina aka Marcelina, you already know man. Mimi mtangazaji wako Siriboy Nyamwezi na Majasi. Nyuma kamera tupo na mwanangu wa Sky OG. So Lina kama Lina, neno moja basi kwa mashabiki zetu au kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia Ga Power TV, mda unaweza ambia kitu gani?
Wazidi kuwafuatilia tu kwa sababu mnafanya vizuri na Mungu azidi kuwabariki wote wanaowatazama.
Yeah. Lakini kabla ya kuachana na ya kufunga kipindi, ningetamani kwanza ushauri wa dada wengi wa hapa Georgia, maana kuna vitu vingi ambavyo vinavyoendelea hapa Georgia nini na nini. So wewe kama wewe unaweza ushauri kitu gani?
Oh, mi vitu vingi mimi sivijui kwa sababu mimi ni mgeni, sina mazoea ya kutembea. Sina marafiki wengi. Kwa hiyo kama kuna mambo mengi yanapita hapa mimi. Yeah.
I say. Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, kama unavyosikia tuko tunapiga mastori na moja kati ya mabrand kubwa kutoka hapa Georgia ni Lina aka Marcelina, you already know man. Popote mlipo msikose kusubscribe, like, comment. Pote tupo Ga Power TV. Ni mimi mtangazaji wako Siriboy Nyamwezi wa Majasi. Nyuma kamera tupo na Sky OG. See you next time. Bye bye. Ciao.
Beats kali zinapokutana na melody tamu, taka ustake, utaicheza tu. Inaitwa AEFEP Launch. Na hapa ni pale ambapo mwamba na mkali wa hizi kazi Bongwe Boy Maseba mwenyewe Bin Justin KS ameamua kufunga mitaa na kuipa zawadi ya mziki mzuri. Ni tarehe 21 ya mwezi Disemba. Address kwa mtonyo wa dola 20 tu kwa regular na dola 30 kwa kapo. Mbebe shemeji wewe. Performance kali kutoka kwa wasanii mbalimbali zitahusika. AEFEP Launch imepewa nguvu na Ga Power Production, Large Bin Large na Mitachi Boy. E bwana we, kama ulikosa zote, lakini hii si ya kukosa.